WANAHABARI wa runinga ya Citizen mnamo Jumatatu Machi 27 walishambuliwa na genge la watu wenye visu huko Kibra, waandamanaji walipokuwa wakikabiliana na maafisa wa polisi katika maandamano ya Azimio la Umoja. Ripoti zilionyesha kuwa wanahabari hao walinaswa katikati ya makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Genge hilo la kuchomelea visu lilizikimbiza timu zote za vyombo vya habari vilivyokuwa kwenye eneo hilo ili kuripoti mapigano hayo. Inasemekana genge hilo liliiba pochi, kamera na simu ya mmoja wa waandishi wa habari wa kimataifa wakati wa ghasia hizo. Gari la waandishi wa habari la kampuni ya Royal Media Services lilipigwa mawe kutoka kwa waandamanaji waliokuwa wanataka kuandamana hadi wilaya ya kati ya biashara ya Nairobi CBD. Kutokana na hali hiyo, majibizano hayo ya moto yalisababisha kioo cha mbele cha gari hilo kuvunjika. Aidha, ripota wa NTV Brian Obura alilazimika kujificha huku polisi wakikabiliana na baadhi ya wafuasi wa Azimio huko Mathare, Nairobi. Obuya ambaye alijificha katika maduka ya muda alilazimika kuripoti moja kwa moja shughuli hiyo huku waandamanaji wakiwapiga maafisa wa polisi kwa mawe. Wakati akijaribu kukwepa machafuko hayo, aliweza kuwa nyuma ya kikosi cha maafisa wa polisi na kufanikiwa kukimbilia usalama pamoja na wafanyikazi wa NTV. Wiki ya pili ya maandamano hayo makubwa ilianza mwendo wa saa 3 asubuhi baada ya sehemu ya waandamanaji huko Mathare, Kibra na Kisumu kuwakabili maafisa wa polisi katika mapigano. Kulikuwa na shughuli kidogo sana ndani ya CBD kwani wamiliki wa biashara walifunga maduka yao kwa hofu ya maandamano. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ya video hii ili kusasishwa juu ya habari zetu. Asanti kwa kutazama.